Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Hujambo msikilizaji, ni makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi naitwa Margaret Richard. Kama kawaida nashirikiana na mwenzangu hapa.
Mimi ni Yusuf Mazim na karibu sana msikilizaji. Haba na Haba kawaida inaangazia dhana ya utawala bora nchini Tanzania kwa mifano halisi ya mafanikio na changamoto pia.
Kubwa leo katika Haba na Haba.
Chakula angalau tunapata, lakini unaleta biskuti. Hii tunaelekea wapi?
Wakati Tanzania ikiadhimisha siku ya wazee duniani ambayo huadhimishwa Oktoba mosi kila mwaka, tunaangazia changamoto zinazowapata wazee hapa nchini na kwa namna gani zinapewa kipaumbele. Na hoja kuu leo, hatua stahiki na za kutosha kumaliza changamoto ambazo zinawakabili wazee nchini Tanzania zinachukuliwa.
Hatujakuacha nyuma msikilizaji, kushiriki nasi, tuma ujumbe wako kupitia 0785 236938 na katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba. Tutakusomea ujumbe wako.
Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na Haba, taifa linazungumza.
Mary, natumai kwamba we ni mzima wa afya.
Mimi ni mzima kabisa Yusuf, sijui kwako.
Mimi kwangu heri, lakini kwanza nina swali muhimu kwako. Kwa nini tumeamua kujikita kutazama zaidi changamoto za kundi hili maalum la wazee hapa nchini, ili hali kuna makundi mengine maalum kama wanawake na watoto?
Swali lako ni zuri, jibu lake hili hapa.
Takwimu zinatuonyesha kwamba dunia sasa hivi ina wazee milioni 901 ambao ni karibu asilimia 12.3 ya watu wote duniani. Maana yake idadi hiyo tunayoizungumza zaidi kwa wakati huu ni kubwa zaidi kuliko watoto walio chini ya miaka 5. Inatuonyesha kwamba kila baada ya sekunde moja kuna watu wawili wanao graduate kuwa wazee, yani wakifikisha miaka 60. Ifikapo mwaka 2030 tayari tutakuwa na watu wenye miaka 60 na kuendelea bilioni 1.4 ambao watakuwa ni asilimia 16.5 ya watu wote duniani. Kwa upande wa Tanzania, takwimu zinatuonyesha kwamba kulingana na sensa ya mwaka 2012 tulikuwa na wazee idadi ya watu milioni 2,507,568 ya watu wote walikuwa ni wazee. Kwa hiyo pamoja na kwamba katika mikoa mingine inaonekana kwamba bado tuko kwenye 5 point, lakini tayari tuna mikoa ambayo imeisha kwenda katika idadi karibia na asilimia 10. Na projection zinatuonyesha kwamba kwa upande wa Tanzania tutakapofikia mwaka 2050 karibu milioni 8, milioni 8.3 mpaka milioni 8.5 ya watu wote watakuwa ni wazee. Sasa swala linalokuja ni wakati tukiangalia hii idadi ya watu ikiendelea kuongezeka kwa maana ya idadi ya wazee, tumejiandaaje kama taifa kukabiliana na changamoto?
Ni naibu mkurugenzi wa shirika la kimataifa kutetea haki za wazee nchini Tanzania la HelpAge, Bwana Smart Daniel. Utamsikia tena baadaye katika makala hii.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Naam, matokeo ya tathmini ya dunia ya Global Index iliyoshirikisha nchi 96 duniani, Tanzania imeshika nafasi ya 91 kwa namna inavyohudumia wazee katika nyanja mbalimbali, huku moja ya vigezo vilivyochangia kuwa katika nafasi hiyo ni ukosefu wa kipato kwa wazee hao, hali inayowafanya kuwa moja ya kundi maskini.
Hebu twende katika kitongoji cha Kongoro Mswiswi wilayani Mbarali mkoani Mbeya, ambapo mwandishi wetu Amani Mbilo amemtembelea mjane Bi Tamasha Dangara mwenye zaidi ya miaka 70 kuona hali ya maisha yake, huku akiwa na jukumu la kulea wajukuu alioachiwa na watoto wake.
Nimefunga safari mpaka katika kitongoji cha Kongoro Mswiswi, kitongoji ambacho kiko katika wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, na nimefika mpaka katika nyumba ya Bi Tamasha Dangara. Nazungumza naye ili niweze kujua changamoto ambazo anazipata wakati wa kulea familia hii ambayo ameachiwa na watoto wake.
Yaani maisha yangu tangu alikufa bwana yangu mpaka na mtoto wangu, naishi basi tu, naishi kimungu tu, nalima kidogo hapo hapo na kula hapo hapo.
Mpaka sasa hivi kwanza una umri gani?
Yaani mimi na miaka 74.
Kwa mfano labda umepata matatizo ya kuumwa, inakuwaje?
Nikipata matatizo ya kuumwa ni hivyo hivyo, nahangaika hivyo hivyo.
Unahangaikaje yani?
Yaani nahangaika kama nina kahela naenda nani nauza uto nito tulima, kama nimelima tu maharage kidogo, nitauza kabibi, naenda kununua tu dawa, nitakunywa.
Unaishi hapa na wajukuu wangapi?
Wako watatu walikufa,
Wazazi wao wako wapi? Hao wajukuu wanasoma?
wanasoma. Mwingine alimaliza la saba sasa hivi, wengine wako la sita.
Unapata wapi sasa pesa za kuweza kuwapelekea shule ya watoto wajukuu zako?
Nilienda kwa walimu nikasema, jamani mwenzenu sina watoto hawa, kusema nilipe za madawati sina. Ndio wakanihurumia kwa madawati, wakaja watoto wasome, lakini madaftari, sabuni mimi mwenyewe nahangaika.
Umeshawahi kupata msaada wowote labda kutoka kwa ndugu ambao labda wapo?
Sina hata ndugu hata mmoja, wote walikufa.
Majirani ambao uko nao hapa wanakusaidiaje?
Wataweza kunisaidia mdomo tu, lakini wanisaidia chakula, chakula hamna.
Na labda serikali haijakupa msaada wowote?
Hamna, kama hivyo nitakuwa na wewe.
Shida gani ambayo unapata kuwalea watoto?
Shida napata hiyo hiyo ya chakula, pengine hapo nitaweza nikababaika, pengine nitaweza nikapata chakula jioni basi. Sasa asubuhi sina, nakula mchana na jioni basi.
Ni Bibi Tamasha Dangara akikamilisha mazungumzo yake na mwandishi wetu Amani Mbilo kutoka Mbeya. Yusuf, bibi huyu Tamasha anatokea katika wilaya Mbarali ambako kwa mwaka huu ndio iliyopewa dhamana ya kufanyika maadhimisho ya siku ya wazee.
Ndiyo Mary, na kama tulivyomsikia anakabiliwa na changamoto nyingi tu ikiwemo ya dawa anapougua yeye na wajukuu zake pamoja na kipato duni, huku akidai kutopatiwa msaada wowote ule.
Pamoja na kuwa jukumu la kuangalia wazee ni la jamii nzima, hivi karibuni serikali ya Tanzania ilizindua kampeni ya Mzee Kwanza ili kupunguza baadhi ya changamoto hizi. Lakini vipi kuhusu utekelezaji wake?
Mary, kabla hatujamsikia kamishna wa ustawi wa jamii Bwana Rabikila Mushi kujibu hoja yako, hebu twende mkoani Kagera ambapo mwandishi wetu Teodata Ternest ametembelea eneo moja wilayani Misenyi ambako hivi karibuni walikumbwa na janga la tetemeko la ardhi, na lengo ni kuona yanapotokea majanga kama haya kuna uangalizi au msaada maalum wanaopatiwa wazee.
Ahamada Kajubi ni mzee mwenye umri wa miaka 67, mkazi wa kitongoji cha Bulifani, kijiji cha Bulifani, kata ya Kyaka, wilayani Misenyi, ambaye nyumba yake ilipata nyufa na imeegeshwa kwa miti kuzuia isiporomoke, lakini mpaka sasa anaishi jikoni akiwa amejawa na wasiwasi juu ya maisha yake ya baadaye.
Tunajiuliza kulikoni? Sisi kilichoanguka ni nyumba, hatukuanguka ndizi, hakuanguka nini, chakula angalau tunapata, lakini unaleta biskuti hii tunaelekea wapi? Badilisha biskuti kwa sementi ili watu wapate sementi au anga au mabati, unaleta biskuti.
Jirani ya mzee Ahamada ni mzee Yahaya Biashara Hamadi Mgane mwenye umri wa miaka 60, mwenye watoto wanne, ambaye nyumba yake anaitumia mpaka sasa imebomolewa kwa kiwango kikubwa na tetemeko la ardhi.
Kanipa sukari kilo 1, kanipa na biskuti. Walinipa na shiti, nikimaliza jioni naweka hivi. Naishi hivi hivi, nalala hapa hapa. Inaweza kuja likalimaliza. Si ndio yapo. Mimi na watoto, nakaa na watoto wanne. Mwingine ana miaka 8, mwingine miaka 12, mwingine 20. Mama alikufa, amemaliza mwaka, ameniachia watoto wanne.
Nimefika pia kwa Bibi Tereza Paskali mwenye umri wa miaka 80 ambaye nyumba yake ilibomolewa na tetemeko na mpaka sasa anajistiri kwa jirani yake Bi Shamsa Ismail mwenye umri wa miaka 70.
Baadaye tetemeko inatokea.
Koze kujoshangenje yagwire.
Nkasanga inju yagwire yona. Ninja ndara mwa jirani hapa hapa karibu karibu.
Kwamba sasa Wakati tetemeko lilipotokea alikuwa kwa jirani, kwamba alipotokea akashtukia akakimbia sasa kuja nyumbani kuona kilichotokea na akakuta nyumba tayari imedondoka. Alichokifanya sasa hivi, japokuwa anashinda hapa, lakini kwamba analala kwa jirani.
Na sasa tunasonga kwa ajili ya kufika kwa jirani ambaye anamtunza Bi Tereza Paskali.
Sasa nifanye nini?
Mahali tulipoona hili tetemeko, nyumba yake tukaona inadondoka. Unasikia, tupendane, tupeane pole sisi wote, ndio hicho. Basi basi.
Nasoro Mswadik ni mtendaji wa kata ya Kyaka wilayani Misenyi mkoani Kagera.
Kama ni mzee nyumba yake imeanguka, ina maana yupo kwenye orodha ile ya watu ambao nyumba zao zimeanguka. Kwa hiyo kama imetokea imepatikana shitingi, na mzee anaipata shitingi kwa kipaumbele hicho.
Luteni Kanali Dennis Filangali Mwila ni mkuu wa wilaya ya Misenyi mkoani Kagera.
Ni nia ya serikali kuweza kumsaidia kila aliyepata maafa, lakini ni lazima tuangalie sehemu muhimu. Sehemu muhimu ni shule, na sisi tutaanza kupeleka kwenye mashule kwanza, mahospitali, taasisi hizi za serikali ambazo zinatumiwa na watu wengi, lakini kulingana na nafasi itavyopatikana tutaenda na kwa watu binafsi.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Teodata Theonest kutoka Kagera.
Baada ya kusikia taarifa hiyo, nilichokiona ni kwamba kama ni misaada itatolewa kwa usawa bila kujali mzee au kijana.
Kwa maana hiyo hakuna kipaumbele kwa mzee, yaani kwamba umeangukiwa na nyumba wote sawa. Kama tutapewa simenti mifuko 5, kijana na mzee wote mnapewa sawa sawa.
Usawa. Ndio.
Sasa hii ina maana gani hasa kwa mzee ambaye hana kipato cha kuweza hata kujiendesha tu kwenye maisha yake ya kawaida, kama tulivyomsikia Bibi Tamasha hapo awali kutoka Mbeya, lakini pia wanapokumbwa na majanga kama haya yanayomlazimu kukaa kusubiri misaada?
Kuhusu hilo, mwenzetu Humphrey Mgonja amezungumza na naibu mkurugenzi wa shirika la kimataifa la kutetea haki za wazee la HelpAge International, Smart Daniel.
Swala la kipato ni tatizo kubwa, kwa sababu tunajua watu wanapozeeka, bahati mbaya katika system ya nchi kama ya kwetu, zaidi ya 96% ya wazee wote hawako katika mfumo wa hifadhi ya jamii. Ni wale tu 4% ambao walikuwa wameajiriwa katika sekta rasmi ndio wako katika mfumo wa hifadhi ya jamii. Kwa hiyo mzee wa Tanzania anapoishiwa nguvu akawa hawezi kulima, hawezi kuvua, hawezi kufanya kazi na nini, hali yake ya maisha inakuwa ni hilo ni tatizo la kwanza. Lakini tatizo la pili ambalo ni kubwa sana linajitokeza pia katika masuala ya kupata huduma za afya. Tunashukuru kwamba serikali kwa wakati huu imeruhusu, na ni moja ya jambo ambalo tunatakiwa kuipongeza sana serikali, kwamba wazee zaidi ya miaka 60 watibiwe bure. Lakini bado pamoja na maelekezo mazuri ya serikali, bado jambo hili lina changamoto zake. Kwanza, tuna watu ambao pamoja na maelekezo mazuri ya serikali hawataki kutekeleza jambo hili. Kwa hiyo serikali imetoa maagizo, lakini bado tunaona katika sehemu nyingine hawafanyi hivyo. Kwa hiyo wazee wanaendelea kuteseka kupata swala la matibabu. Lakini jambo jingine ambalo tunadhani ni jambo la msingi, labda kwa ufupi, ni kukosekana kwa sheria ya wazee ambayo kimsingi ndiyo ingeweza kulinda hizi haki zote ambazo tunazizungumza kwa ajili ya wazee.
Lakini zipo sera ambazo zimeainisha vitu hivyo pia. Sera ya wazee nadhani ipo inaweka bayana hilo. Kwa nini sheria?
Nadhani hili ni swali zuri. Unajua, sera inazungumzia jinsi nchi inavyo, jinsi jambo hilo linavyotakiwa kufanyika, lakini haitoi nafasi ya kuadhibu yule asiyefanya afanyweje. Na hili ndilo limekuwa likitumiwa kama rupo, yani kama nafasi ya kujificha kwa baadhi ya watu hawa. Sasa mtu asipofanya, unamfanya nini? Kwa hiyo imebaki utekelezaji wa jambo hili au tunapozungumzia zile huduma ambazo anatakiwa kupata mzee, limebaki kufanywa kama hisani. Mtu fulani anajisikiaje? Kwa sababu anajua asipofanya hakuna kitu cha msingi kinachoweza kikamwadhibu. Lakini kama ingekuwepo sheria, maana mtu anajua nisipofanya hivi sheria inasema hivi, kwa hiyo unaweza kufanyiwa hivyo. Kwa hiyo kila mmoja atalazimika kufanya.
Sasa nyie mashirika binafsi au taasisi binafsi pamoja na serikali, mipango ambayo imewekwa unadhani inatekelezeka?
Tatizo sasa hivi tulilonalo sio swala la mipango. Swala ni kuhamisha hiyo mipango ikaweza kugeuzwa kwenye huduma. Kwa mfano, ninavyozungumza sasa hivi tumekuwa tukipigania wazee wamekuwa wakililia pension, na sisi kama HelpAge tumekuwa tukizungumza na serikali, na serikali kimsingi imesharidhia kubali swala la kuwepo kwa pension.
Sababu tunakwama sasa. Tunakwama.
Swala ambalo nadhani tunalo sasa ni jinsi gani tunavyoweza kuhama kutoka kwenye mipango kuelekea kwenye utekelezaji. Wenzetu wa Zanzibar tayari wameanza.
Tarehe 15 mwezi Aprili watu zaidi ya miaka 70 wanapata pensheni. Lakini kwa Tanzania tumeendelea na ahadi kwa karibu miaka, tunaweza tukazungumza karibu kwa miaka 5 sasa.
Ni naibu mkurugenzi wa shirika la kimataifa la kutetea haki za wazee la HelpAge International Bwana Smart Daniel akikamilisha mazungumzo yake na mwenzetu Humphrey Mgonja.
Muda mfupi ujao katika Haba na Haba.
Tena ndo tunapokea tu kwa kuwa tutafanya nini, ndo tumeletewa na serikali tusaidiwe kama hivyo.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja.
Unaendelea kuisikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hoja yetu leo, tunachukua hatua za kutosha kumaliza changamoto zinazowakabili wazee nchini Tanzania. Yusuf, kabla kwenda mapumziko, tumepata nafasi ya kumsikiliza mkurugenzi wa shirika la kimataifa la kutetea haki za wazee la HelpAge International Bwana Smart Daniel akisisitiza suala la pensheni kwa wazee pamoja na sheria kama mwarobaini wa kumaliza sehemu kubwa ya changamoto zinazowakabili wazee nchini Tanzania.
Ndiyo Mary, na ameitaja Zanzibar ambayo imeanza utekelezaji wa mpango huo wa kuwalipa pensheni wazee, na tukamsikia kwa ufupi mmoja wa wazee visiwani humo anazungumziaje utekelezaji wa mpango huo kama alivyozungumza na mwandishi wetu Juma Ayubu kutoka huko Zanzibar.
Ni takriban maili 6 toka mjini hadi nafika katika kijiji hichi cha Mwera. Licha ya serikali kutoa pensheni kwa wafanyakazi, lakini serikali ya Mapinduzi Zanzibar imetoa posho kwa wazee wasiojiweza ya shilingi 20,000. Je, ni kwa kiasi gani posho hii inakidhi mahitaji ya wazee hao? Bitatu Maige anasimulia zaidi.
Tena ndo tunapokea tu kwa kuwa tutafanya nini, ndo tumeletewa na serikali tusaidiwe kama hivyo.
Unazungumziaje huu mpango wa malipo ya pensheni za uzeeni ambao unatolewa na serikali?
Kusema kweli ndogo kwa mahitaji ya leo. Kama mie mtu mzima hivi na mjukuu wangu anasoma, pesa hiyo hiyo naitegemea hiyo hiyo, nataka kama kuongezwa tuongezwe.
Unafikiri serikali ingefanya nini cha ziada kuhusiana na hii posho ya uzeeni ya shilingi 20,000?
Serikali ingetuongeza angalau kama 100,000, hapo tungejua kama tunasaidiwa kweli.
Posho unalipwa kila baada ya muda gani?
Kila baada ya mwezi tunalipwa.
Tofauti na maisha ya zamani, sasa yakoje baada ya kupokea hiyo posho?
Maisha yako sawa sawa, tuna na ile zamani. Maana yake shilingi 10,000 nitumie asubuhi, mchana ndo ile shilingi 20 tena. Sasa na mie nina mtoto.
Ni Bibi Tatu Maige akikamilisha mazungumzo na mwandishi wetu Juma Ayub kutoka Zanzibar.
Msikilizaji, kwa sasa tugeukie ujumbe wako uliotutumia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Hoja kuu ikiwa tunafanya vya kutosha kumaliza changamoto ambazo zinawakabili wazee nchini Tanzania. Halima Kasim anasoma ujumbe wako.
Ujumbe wa kwanza unatoka kwa Omar Saidi Masudi wa Itumba, Igunga, Tanzania. Anasema wazee wathaminiwe na kupewa huduma stahiki. Lakini ujumbe wa pili ni kutoka kwa Kawawa Edward wa Basutu, Ziwa Manyara, Tanzania. Anasema wazee wengi wametelekezwa, serikali isimamie angalau kuwapa posho kila mwezi, wanaleta mchango mkubwa kwa taifa letu. Nicodemus Bajuti wa Kamena, Geita, anasema kuna sera nzuri kukabiliana na changamoto za wazee, tatizo ni kuwa zimebaki kwenye maandishi, utekelezaji ni chini ya 10%. Huo ni ujumbe kupitia nambari yetu ya simu uliotutumia msikilizaji. Lakini kupitia Facebook, Omar Kanandi kutoka Songea, Ruvuma, Tanzania anasema kwa kweli wazee wetu wanaishi ili mradi siku imepita. Viongozi tulionao hawaangalii swala la wazee, bali wao wanaangalia maslahi yao pekee. Juma Saidi Mambo Sasa wa Magomeni, Dar es Salaam, Tanzania, yeye anasema wanajamii wote tunapaswa kuwajali wazee wote kama wazazi wetu, sambamba na serikali yetu itoe misaada na kuhakikisha inafika kwa walengwa kwa wakati. Pius Dankala wa Dodoma, Tanzania anasema Haba na Haba, tembeleeni vituo vya kulea wazee mkajionee wenyewe. Wazee wana hali ngumu na wanaishi katika mazingira magumu, ni njaa tupu.
Asante Halima Kasim kwa ujumbe huo wa msikilizaji. Mary, tumesikia changamoto nyingi kutoka wazee waliozungumza na Haba na Haba pamoja na upande wa Zanzibar, ambapo bila shaka kuna kitu cha kujifunza katika utekelezaji wa malipo ya pensheni kwa wazee.
Ni kweli. Bila shaka, na hoja nyingi zimeibuka katika makala yetu siku ya leo ambazo nimezipeleka moja kwa moja kwa kamishna ustawi wa jamii anayeshughulikia pia masuala ya wazee, Bwana Rabikila Mushi. Na kwanza nilianza kumuuliza kwa nini bado kumekuwa na changamoto hizi nyingi kwa wazee pamoja na kuwa tumekuwa tukiadhimisha siku yao hii kila mwaka.
Serikali ya awamu ya tano Wewe umeiona jitihada zake. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba watu sasa tubadilike. Tubadilike kwa maana ya kwamba sisi watendaji na wale wanaopokea huduma za serikali vile vile, kwamba ni kweli kwamba mabadiliko yanayoendelea kufanyika sasa hivi nchini, ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya kiuchumi na kadhalika, yanalenga, na niseme tu wazee ni miongoni mwa kundi ambalo kwenye serikali ya awamu ya tano wamepewa kipaumbele cha juu kabisa. Kumbuka wameundiwa na wizara yao wenyewe. Naamini hivyo vichangamoto vidogo vidogo unavyosema kwamba labda vilikuwa haviendi vizuri, yawezekana pia. Lakini mkakati wa serikali ya awamu ya tano ni kuhakikisha kwamba zile kero zinazowahusu wazee, zinazowagusa wazee wetu, hizi changamoto tunazozungumza zitaendelea kupatiwa ufumbuzi kadri uchumi wa nchi unavyoendelea kuruhusu.
Lakini wazee wanadai hivyo vyote vinabaki kwenye maandishi tu, hakuna utekelezaji.
Na mimi niseme kwamba ni jukumu la kila mmoja wetu sasa, kwa sababu wazee hawa kama nilivyosema toka mwanzo ni wazee wetu, na masuala ya wazee ni mtambuka. Kila mahali, kila mtu anatakiwa sasa abadilike, na kubadilika hapa ni kubadilisha tu mtazamo na maadili yetu yabadilike. Tumeshaweka hii miundombinu ambayo sasa ni kwa ajili ya utekelezaji tu. Tumesema mzee kwanza, hii kampeni ya mzee kwanza. Ukiangalia ni swala tu la kubadilisha mtazamo. Huyu mzee ni mzee kwa macho, wala huhitaji kutafakari. Huhitaji hata mtu akuletee cheti chake cha kuzaliwa ndio ujue kwamba ni mzee. Unamuona, mpishe kwenye huduma zetu za kutolea huduma za afya. Na wewe mhudumu wa afya, mzee amefika pale, mzee mwelekeze vizuri aweze kupata ile huduma pale anapotakiwa kwenda kuipata, na maeneo mengine mengine yote. Kwa hiyo kimsingi tu niseme kwamba kadri tunavyokwenda na kubadilisha fikra zetu, kwa maana ya kubadilisha mtazamo wetu katika kundi hili la wazee tunalozungumza, kwa vyovyote vile hizi changamoto tunazozungumza zinazowakabili wazee ni kweli kwamba zitafikia mwisho kama kila mmoja atachukua nafasi yake na kuhakikisha kwamba anamhudumia mzee kwa unyenyekevu mkubwa.
Lini tutegemee kutakuwa na hiyo sheria ambayo imeshikiliwa kwa takriban miaka 13 haipitishwi ya kuwalinda wazee specific kabisa sheria?
Niseme serikali ikichukua jitihada mbalimbali hata za kuangalia hizi sheria zingine zilizopo kama zina mapungufu kiasi gani
ya kuwalinda wazee kabisa, lini itakuwepo?
Sheria huwa sio kitu kinachotungwa siku moja.
Lakini imekaa kwa muda wa miaka 13.
Si wazee tu ambayo imekaa kwa miaka 13, hata sheria zingine zimekaa muda mrefu tu. Lakini simaanishi kwamba hii simaanishi zungumzie hii kwamba kukaa miaka 13 sasa hivi ni kesho asubuhi. Hiyo siwezi kuambia kwamba ni kesho asubuhi, kwa sababu sheria haitungwi na mtu mmoja.
Kilio chao kikubwa ni pensheni. Kwa maelezo yako unasema kwamba kuna hizo intervention. Kwa maana hiyo hakuna siku ambayo mzee wa Tanzania atakuja kulipwa pensheni kama Zanzibar.
Unasema habari za pension Zanzibar. Ni kweli kama serikali tulishaanza mchakato na unasimamiwa na Wizara ya Fedha, na ni swala la muda tu. Utakapokuwa umekuwa tayari, serikali itatangaza na wazee wataambiwa ni namna gani watakazopata. Labda ni watapata kama Zanzibar au namna, lakini itakapokuwa mchakato umekamilika huu, wananchi wote watatangaziwa kwamba sasa ni wazee wa namna gani, wazee wenye umri gani, miaka 60 na kuendelea, labda itagawanywa ama, lakini serikali kwa vyote vile itakuja, iko kwenye process sasa hivi ya kukamilisha hilo zoezi.
Ni Bwana Rabikila Mushi, kamishna ustawi wa jamii anayeshughulikia pia masuala wazee, akihitimisha makala ya Haba na Haba kwa siku ya leo.
Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Umekuwa nami Mary Richard nikishirikiana na mwenzangu hapa Yusuf Mazimu. Pamoja tunasema kwa heri kwa sasa kutoka hapa studio, tukutane wiki ijayo.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na kueleza.